Huwezi kuambia bwana kina makachani bana kikurele ke break shoe unafikiria ni mzaha. Halo? Wewe linda kinywa chako bwana, ukitaka kuwa salama kwa moyo. Linda kinywa namna unavyoongea. Unaongeanga nini kwa ndoa yako? Unaongea nini juu ya watoto wako? Ndio mnasema ati Gen Z, Gen Z. Yo imone na kwenda chemalandet babu ngikubunu umet. Halo? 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 Lakini hata ukikasirika si dosi iko inaingia. Hata ukiongea si dosi inaingia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka ukuwe salama. Sitaki kesho tumekuua kwa sababu ya ujinga yako. Maneno ya kinywa ni mbaya, ina matatizo. Jina la Bwana lipewe sifa. Patalen kete ngonda sandet na karibu ka baba kecho, kina John ana chemalandet. Wewe umechanganyikiwa na unaendanga kanisani. Halo? Halo? Tusalimiane bwana. Hata ukasirike, mimi ndio Mungu leo ameniaminia nikuambie Injili. Linda moyo, ulinde kinywa chako. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mchungaji mwenyewe unasikia mimi, huyu reverend huyu. Usipolinda kinywa, huyu ako na muhuri ya kanisa, utataka kwenda university, akupigie muhuri. Sasa ulimtukana. Huyu ni kiongozi, ako na pesa, tutakutana hapo Bungoma huko. Halafu unataka soda, soda ya wapi? Linda kinywa chako vile unaongea, na kinywa italinda nafsi. Pigia Bwana makofi. Mungu wa mbinguni awabariki wanayelinda nafsi zao. Biblia inasema, heri wanaolinda moyo, maana wataona Mungu. Pigia Bwana makofi. Hii maneno ya kulinda dini, ati sisi ni watu wa neno, sisi ni watu wa Catholic, sisi ni watu wa habari njema, na una matatizo katika roho, wewe linda kwanza moyo, wachana maneno ya dini. Nataka ulinde moyo, ukuwe salama, huko ndio inatoka chemchemi ya uzima. Mimi sijui maneno ya SDA, sijui maneno ya habari njema. Mimi ni mchungaji, Mungu aliniteua nikuambie Injili, mambo ingine baadaye. Mungu awabariki sana. Usikie kubarikiwa. Si usikie kubarikiwa. Pigia Mungu makofi, usipigie mimi. Alafu uende leo, nataka ujitibu. Hiyo roho inashituka shituka, ni maneno umelinda. Na watu wamelinda mambo tofauti. Wewe kulinda moyo utakuwa salama. Jana nimekuwa nikienda matanga Cheptais. Tumefika pale Toroso ndio nikajua watu wanalinda vitu tofauti tofauti. Kina pastor, kasama kaiwe tinye morik mut, tinye morik mut, pastor chekana, chekana. Si hiyo ni maneno watu wamelinda vitu vingine. Nataka watu walinde moyo. Moyo itakupatia uzima. Moyo itakupatia chemchemi ya furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Alafu nyinyi wanaume, si mtanisamehe tu kwa sababu nina uchungu na nyinyi. Sa lakini nitalinda moyo. Kwa nini mnataka kuishi kama wapumbavu? Mungu aliaminia mwanamume kukaa kama mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo, tusalimiane Bwana. Tusalimiane Bwana.
Amen.
Tusalimiane Bwana.
Amen.
Halo, kuja. Wacha ning'oe ingine hapa ndio ajielewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo, si mnaona Mungu aliniaminia nikaishi na huyu mpaka tukafanana na hii ni baby ya kwangu. Sasa, hii mtoto ya watu. Na ndio hiyo ingine Mungu aliaminia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu amekuaminia hii. Unajua hii analetanga mimi maji ninaoga. Hata asubuhi aliniambia mumefunga tai mbaya. Akanipigia kelele sana. Kumaanisha mimi ni mfalme. Nyinyi wanaume sababu gani hamtaki kuishi kama wafalme? Halo? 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 Kwa nini mnakaa wasiwasi katika dunia? Kesheni ya mume, iye kuwa mfalme. Hata wira wa simu ko Mungu zenu. Sasa wewe una habari yako ya M-Pesa pin, bibi hajui. Payslip, hatuchukua na habari na hiyo shughuli. Si wewe ndio umegawa hiyo boma na kuletea boma matatizo. Halo? Ndeka miyatitu biko kunyi. Yanga tiotana kupura bichi. Najua iko matatizo, mtu asiyetaka kuishi kama mfalme. Weka sema ni baba nyitab kai. Pesa ni kiaban kunyi wangi payslip cheshe. Keponganjinone kok na tuombee watoto. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini sasa leo angalia mjinga mwenye umekaa karibu naye, mwenye ataka hata bibi aoshewe nguo, piga Bwana makofi wa mama. Na bibi ni yake anataka kujioshea nguo. Bibi ni yake anataka kujipatia chakula. Makindos wana mambo chucho ta komene mkange msar kutongane. Hii ni matatizo gani? Chito ni mache kubaike kimite nyingi. Chito ni mache kwa utikesi na kazi yako ni nini? Biblia inasema wewe ni msaidizi. Si ni ukweli? Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Saidia mwenzako hapo. Ambia kama uoshie Bwana nguo ni pumbavu. Saidia hapo Bwana. Saidia mwenzako hapo. Akae kujijua. Pastor Somani yani, ni kaka spondeti. Kaka spondeti. Wewe ndio uoshi nguo. Tena upatieni chakula. Kwani chitani kwam, akiundi sirok ni karam na ulinde moyo. Piga Bwana makofi na useme amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nataka kukwama hapo. Nataka watoto wa mji huu, ilindeni nafsi zenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Baba yenu sasa hayuko, ni wewe kulinda nafsi yako na wakwe yako. Halo? Amen. Kulinda nafsi ni kufanya namna gani? Ujizuie kwa kinywa chako. Biblia imesema anayelinda nafsi yake afanye namna gani? Kumbe hamkusikia? Rudia mchungaji, nimalizie. Anayehitaji kuponyesha nafsi yake. Kama nafsi yako ilikuwa na masumbufu, enda ponyesha leo. Ehe, soma.
Mithali 21:23.
23.
Mtu azuiaye kinywa chake na
Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake
na ulimi wake atajilinda nafsi yake
atajilinda nafsi yake. Pigia Bwana makofi. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atailinda nafsi yake. Wewe wakukupeleka jela kwa sababu wewe umeongea vibaya, ujilaumu, umeua nafsi yako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ilinda nafsi yako kwa namna unavyoongea. Ulinde namna yako kwa kuheshimu. Heshimu wachungaji, heshimu viongozi wa serikali, heshimu kila mtu. Hata mimi ni kiongozi kwangu na ni kiongozi kwa kanisa. Lazima ujifundishe kinywa yako namna inavyosema. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kikikuwa chito rita, fundisha nafsi yako, tinye choronuto. Mungu wa mbinguni awabariki vijana. Ninyi lazima generation iendelee. Sisi tunawafahamu na tunawaombea. Sisi zamani tulichukua barua kwa mkono, tukaandikia bibi, "Tunakupenda babe." Na nyinyi saa hizi mnafinya simu, mnapata kila kitu mpaka message. Hiyo generation yenu tunawafahamu. Na tutawaombea nyinyi mpaka mkuwe wazuri tu. Kwa sababu lazima